Wamesema hapo wenzangu, lakini na mimi nasema ukiangalia hoja zetu, saa zingine hoja zetu zinakuwa zinaibua maswali kwa sababu ya sisi wenyewe kuto kuzijibu kikamilifu. Sasa hili naenda zaidi kwa watendaji, kwa sababu hawa mabwana hawa ndio wanaosimamia halmashauri yenu. Huyu mwenyekiti wenu ndio anayekaa na kuangalia halmashauri imefanya nini. Watendaji, mkubwa wenu wa utendaji huyu hapa anaitwa Ras. Lakini hili mlifahamu, hawa mabwana hawa ndio wanaowasimamia. Kwa hiyo wanapouliza, wanapotaka majibu, wao wanataka majibu ili wanaporudi kwa wananchi wana la kusema. Serikali hii ya awamu ya sita, serikali hii ya awamu ya sita Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ilipoomba ridhaa ya kushika dola katika nchi hii, haya mengi ndio yaliyosema. Sasa yeye kule juu aliomba, lakini kila mkoa, kila wilaya, kila kata ilipangiwa jambo lake la kufanya. Na hata tukiangalia kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema pale, na ingekuwa ni vizuri kila mtu akawa nayo ili ukawa unatiki. Mimi katika idara yangu ya elimu nikienda kwenye kata fulani, labda ile kata pale ya Maganzo tuseme, Maganzo pale ilipangiwa nini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi? Ilipangiwa elimu ifanye nini, afya ifanye nini, barabara, kilimo na kadhalika. Sasa hawa waheshimiwa wanapokuja kuuliza ni yale ambayo wanayaangalia kwenye ilani yao kwamba imewaambia wakafanye nini ili wapate majibu sahihi. Kwa hiyo hapa ndio tunaangalia nyumba yetu. Kwa kipindi hiki cha miaka 5 tutaendelea kuyafanyia haya, lakini lazima tuyafanye yawe sawa sawa. Lazima tuyafanye tupunguze hoja au hoja zisiwepo, na hata kama zikiwepo basi zibakie 5, 6. Zinafurahisha zaidi kuonyesha kwamba hii halmashauri kwa kweli imekomaa, iko makini na inajua inataka kufanya nini. Tulichogundua, kuna upungufu mkubwa wa competencies kwa upande wetu wa watendaji. Unauzwa hii rangi gani? Unasema hii bendera ina rangi tatu. Unasema hii rangi gani? Ina rangi tatu. Rangi gani? Jibu nini? Jibu nini? Ina rangi blue, nyeusi, njano na si ndio unavyotakiwa kujibu? Sasa mmeona eh? Majibu hayakai vizuri. Na isipokaa vizuri ndio hoja inapokuja. Na hoja ya CAG ni kuangalia pesa za serikali zimekuja zimetumika kamilifu. Nimekupa 10,000. 10,000 umeitumiaje? 10,000 nimeitumia hivi. 5,000 nimeenda nimenunua vitabu. Vitabu vingapi? Vitabu 5. Kila kitabu kinauzwa 1,000. Na ushahidi wa kwamba nimenunua vitabu hivyo huu hapa. Tunaelewana jamani? 5,000 iliyobakia nimenunulia penseli. Penseli zipi? Penseli moja hii hapa inaandika blue, nyingine tano, nyingine hivi. Lakini mwisho wa siku hizi hapa na risiti zake hizi. Sasa wewe CAG nakuuliza, nimekupa 10,000, umenunua nini? Nimenunua stationery. Sio, umenielewa? Sasa stationery zipi? Ni zimejibiwa vipi? Ni maswali marahisi, nataka kutoa mfano ili wote twende vizuri. Kwa sababu bila kuwa precise na kuweka hiyo na kujibu hoja yako, Nyumbani huwa sisi wazuri sana, kuna mama mnajua, ukifika pale nimekupa wewe 5,000, umenunua nini? Mama, nimenunua mboga. Mboga zipi? Sema ipi? Nimenunua mchicha, nimenunua mnafu, nimenunua na nini? Hey, imebakia shilingi ngapi? Lete hapo. Ndio hivyo hivyo CAG naye anatuambia anataka hela yake aliyotumwa. Unakuwa mkali kweli.
Nafasi hii pia kwa ndugu zangu waheshimiwa madiwani, masuala yanayojitokeza mara kwa mara kwenye hoja za ukaguzi ni karibu yale yale kila mwaka, yanafanana, yana uhusiano mkubwa sana na mapato katika ukusanyaji, utunzaji wa nyaraka mbalimbali na mambo yanayofanana kama hayo. Na mara nyingi tunapata changamoto mbalimbali, changamoto za ukusanyaji wa mapato. Tukileta teknolojia mpya kama vile posi zinakuwa hazitumiki kikamilifu. Inatakiwa labda mkurugenzi mtendaji na wataalamu basi tushirikiane katika kusimamia matumizi ya ukusanyaji kwa kutumia teknolojia mpya za posi, lakini pia kuwapa mafunzo yanayotosheleza kwa hawa wakusanyaji wa mapato.